Hivi ndugu zetu wa zama hizi, kwa nini nyinyi mnakuwa ndiyo chanzo kikubwa cha maumivu yetu? Kwa nini? Kwa nini sio kama zamani udugu ulikuwa kufaana na sio kufanana? Haipiti siku mimi binafsi bila ya kupokea malalamiko ya mtu anayetaka msaada kwa kurogwa na ndugu yake. Haipiti siku. Haya, kuna mtu huko kasharogwa na kaka yake mwenyewe wa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, kamroga kamtia uchizi, uchizi wa kiasi kwamba anakula kinyesi chake mwenyewe, kinyesi chake mwenyewe anapeleka kinywani, anapeleka mdomoni, na uchizi huo karogwa na kaka yake wa tumbo moja kwa sababu tu ya nyumba ya urithi. Ndugu zetu mna nini lakini? Wengine mnasaidiwa hapo ulipo, huenda wewe umefika hapo kwa msaada wa ndugu. Leo ndugu huyo amekuwa mbaya. Hiyo kazi uliyokuwa nayo, elimu uliyokuwa nayo mpaka ukapata hiyo kazi, huenda ni ndugu ndio aliyokusomesha tangu mdogo mpaka umekuwa mtu mzima, ukapata hiyo kazi. Leo ndugu huyo ndio amekuwa mbaya, wewe wa kumroga huyo, wewe wa kumtangazia ubaya huyo. Haya, huenda ndugu yako ndo amekuwa mtu wa kwanza katika ukoo, katika familia kufanikiwa, kununua gari, kujenga nyumba. Badala ya nyinyi kumpongeza, nyinyi ndo mnakuwa maadui, nyinyi ndo mnageuka, nyinyi ndo mnamzunguka, mnamwendea kwa waganga kumroga ili aanguke, mnamroga ili afilisike, ili mpate vya ndugu kabisa. Jamani, zamani enzi za wazee wetu, marafiki tu walikuwa wanachanjia mpaka damu. Marafiki tu wa muda mrefu, kwamba we ni rafiki yangu na tumekuwa pamoja kwa miaka mingi sana, tutachanjia damu, natoa damu yangu na damu yako zinachanganywa kuunga udugu. Marafiki tu, sembuse ndugu. Leo hii ndugu kwa ndugu tunakuwa maadui, ndugu kwa ndugu tunarogana, ndugu, yani kuna baadhi ya dhambi tunazifanya. Mimi naamini hata shetani mwenyewe wakati mwingine anakaa pembeni anatushangaa. Ndugu kwa ndugu leo ndio tunakuwa maadui wabaya, tunarogana, tunaumizana sisi kwa sisi. Tumcheni Mwenyezi Mungu jamani, jamani, tumche Mungu. Dunia hii si ya kwetu, tumezaliwa, tumeikuta, tutakufa, tutaiacha. Ya nini tugombanie mali ambazo tutaziacha? Wenye mali zao waliotuachia urithi wamekufa, wameondoka, sisi tunauana. Tumcheni Mwenyezi Mungu jamani, tuunge udugu. Naitwa Sheikh Shariff Said John, assalamu alaikum.